Action.
Mimi usinitoe bwana.
Karibuni vipenzi vyangu wa kipindi changu cha Faidika. Leo katika kipindi changu cha Faidika nimekuja na kitu hiki hapa. Nadhani kwa wanawake hata wanaume pia sio kigeni. Hii ni shanga yenye rangi kubwa kuu tatu. Nimetembelewa na mgeni wangu hapa. Leo katika Faidika mtapata kufaidika na hizi rangi. Ataielezea kila rangi na maana yake. Karibu mgeni wangu.
Asante madam. Mimi naweza nikaanza kuelezea shanga nyekundu. Shanga nyekundu ina maana kwa mwanamke akishavaa shanga nyekundu inamaanisha kwamba akishamvalia mumewe. Shanga nyekundu inamaanisha kwamba asimfikirie shaka na kwamba shaka yenyewe inakuja kwamba anamuonesha kwamba yeye yuko kwenye siku zake. Na shanga nyeupe inamaanisha akishavaa kwamba yeye ni msafi wa mwili wake, kwamba hapo yeye anaweza kaingiliwa na mumewe akafanya kitu chochote na mumewe. Na pia tunarudi kwenye shanga nyeusi. Shanga nyeusi inamaanisha kwamba alipo mdoo bado yupo mchafu, bado hajaoga, labda hajajisafisha, anatakiwa ajisafishe, alafu ndio afanye vitu vingine. Ndio maana zikaunganishwa shanga rangi tatu: nyekundu, nyeupe na nyeusi. Najua tu kwa udogo huo, sasa sijajua kama kuna ukubwa zaidi. Wasema mnanirekodi watu wawili.
Kama mlivyosikia, tumeelezewa kuhusu aina kuu tatu za shanga na rangi zake. Karibuni sana vipenzi vyangu katika kipindi changu cha Faidika. Kwa heri, nawapenda sana.
Na mwenye mzigo wa shanga huu hapo.
Bye.
Mwenye mzigo huyu hapo.
Kanseli bwana.
Mzigo wangu.